Juzi.
Wakazi wamesema kuwa waliopata mwili wa mfanyibiashara huyo kitandani ukitoa povu kinywani na puani, ishara kwamba huenda alinyongwa na watu wasiojulikana.
Tumekuja hapa kitu saa 1:30 tukakuta kweli mlango imefungwa na watu wako ni wengi hapa wamejaa. Sasa tulipoangalia kitu gani kinaendelea, tukaelezwa kwamba Machoine ako ndani na ameuawa ako huko ndani.
Hata hivyo, wametoa wito kwa vyombo vya usalama kuimarisha doria hasa nyakati za usiku ili kuzuia vifo zaidi.
Tuulize serikali, hii kafyu waliweka ya saa 3 walikuwa wapi ndio Machoine akauawa? Ya pili, tushirikiane pamoja, tutafute mganga malitembea na tembesha mtu na nyuki, tujue nani aliua Machoine. Kwanza hata tukopeshanga kama si maasula na kunyimangi hata matauzan madau wanakupea hata ya steam anakuchunga.
Mimi ningeomba tu uchunguzi ifanywe, na nataka tujue nani wamehusika, maanake simu imepatikana. Watrack hiyo simu wajue nani alihusika kwa kifo huyu kijana wetu.
Kama serikali inaamua ni curfew saa 3, wacha tuamini ni saa 3 curfew iwe. Hii curfew itusaidie kwa sababu mimi hatuna hapa kama watchman saizi wa kuchunga hizi kazi zetu. Kwa sababu wakipatikana nje wanachapwa kwa ajili ya curfew, anafanya nini na yeye ni watchman.
Kisa hiki kinafikisha idadi ya waliouawa kuwa 6 kwa muda wa miaka 3, akiwemo mwanamke mmoja mhudumu wa Mpesa mkazi wa kijiji cha Namawanga aliyeuawa mjini Kitale na mfanyabiashara mwingine mwanaume mkazi wa Barberton aliyeuawa na genge la majambazi kwa kupigwa na vifaa butu na Mpesa yake kuibiwa. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.